Van Dijk pale Liverpool. Huyu ni zaidi ya Harry Maguire, ni mchezaji bora sana na kimsingi mimi namuona anaweza kudeserve mpaka central, tunasema ni typical defensive midfielder. Anaweza kucheza kama center back lakini pia kiungo cha chini. Angalia namna ambavyo anacheza, anafanya clearance, ball blocks, namna ambavyo watu pale anasema fantastic wao. Tumependa, tumefanikiwa kupata alama tatu, tumshukuru Mungu. Sasa nguvu zote tunaelekeza tarehe 8 dhidi ya Constantine hapa Tunisia.
Lakini tumeona kama isingekuwa bora goalkeeper mngeweza angalau kupoteza hata kwa magoli 3.
Golikipa ni mchezaji wa Simba namba 11. Kwa hiyo ni collective players.
Shida ilikuwa wapi mpaka Bravos wakawa wanapata zile nafasi za kupenya na hatimaye goalkeeper anabaki peke yake ndo anaokoa?
Ni mchezo wa tactical, unajua ni tactical game. Hii ni mchezo wa, ndio maana unaona wenzetu ambao hawajui kucheza CAF Champions League jana wameingia kichwa kichwa wakapigwa za koo, wakafungwa bao 2 kwa sababu hawajui kucheza michuano ya kimataifa. Michuano ya kimataifa tunaangalia alama. Umeona vizuri? Sio what if kama tumecheza vizuri leo tukalizisha watu wote alafu tukafungwa. Maana yake mtatucheka kama jana walivyocheka wenzenu, au sio? Tunacheza kimahesabu. It's all about mathematics. Unaona vizuri? Kwa sababu michezo iko sita. Unatakiwa kusoma point ambazo zitakusaidia kuvuka group E stage kwenda kwenye robo final. Unatakiwa kufanyaje? Maana yake you have to win the game. Ndicho ambacho tumekifanya. We did it and we deserve to win. Tumeshinda na tumecheza mpira mzuri. Hayo ndio mathematics. Ucheze tu kama vile mbwa wa kienyeji kama wenzetu jana. Kimsingi ningekuwa mamlaka ningefunga ndani viongozi wao wote. Yaani rais engineer angepaswa leo mpaka leo awe rock up kwa kuaibisha nchi.
Sawa, Umeiona timu inavyocheza sasa, na tayari mlikuwa mnazungumza na umekuwa ukizungumza mara nyingi Dr. Mo kwamba mnakwenda kuleta ubingwa wa kombe hili la CAF la Confederation. Umeiona timu inavyocheza?
Yes, yani timu hii ni ya kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup, na niwaambie tu taa imeshawaka, tumepata mchezo wa kwanza tumeshinda, michezo yote mitatu ya nyumbani tutashinda, ya wetu tuangalie possibility ya kushinda au kudraw ili tupate nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Tukifika robo finali tutakuwa mpango mkakati mwingine wa kwenda nusu finali. Tukifika nusu finali tutakuwa mpango mkakati mwingine wa kwenda finali. Na tukifika finali ndio tutakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kucheza finali ya kuchukua kombe la Afrika la CAF. Niwaambie tu Simba ndiyo role model wa mpira hapa Tanzania, na ndio maana wenzetu jana wameferi na wameaibisha nchi. Tuwaambie kwamba ningekuwa na mamlaka katika nchi hii, Hersi Engineer mpaka leo asingekuwa uraiani, angekuwa gerezani.
Kwa nini? Kwa nini?
Ameaibisha taifa, taifa limeaibika jana.
Yeye ndo alikuwa uwanjani.
Ameaibisha taifa, taifa limeaibika jana, taifa limeporomoka, taifa la wakazi milioni 61 na Dr.
Kwamba engineer alikuwa na
Mohamed Hamisi nikiwa tulia wewe, mimi naongea, wewe unaongea, wewe si mwandishi, mimi naongea, bora kielewele wewe mwandishi umetumwa. Ni kwamba Hersi Engineer na vijana wako wameaibisha taifa letu jana, taifa la wakazi milioni 61 akiwepo Dr. Mohamed Hamisi ndani yake. Tumeaibika jana kwa kufungwa na timu ambayo haina makazi maalum, timu ambayo kwao kuna vita, timu ambayo kwao kuna njaa, timu ambayo kwao kuna misukosuko. Kama mimi ningekuwa waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Hamad Masauni, ningemweka ndani Hersi Engineering yeye na kikosi chake wiki nzima asitoke.
Sawa, kwa hiyo la mwisho
La mwisho ni kwamba wana Simba tuna timu nzuri, tuendelee kuiombea dua. Baada ya hapa tunaelekea Tunisia na Constantine, tuiombee dua, tuna timu ya kuchukua bingwa.
Simba
Kivipi?
Kwa namna timu yako ilivyocheza, ukiachia kuwa imekosa nafasi nyingi na kufunga goli moja.
Kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri sana sana, imetengeneza nafasi nyingi sana sana. Yaani kikubwa ni umakini tu. Umakini na watu kuamini kwamba ya kazi imekwisha. Yaani haya mashindano ya CAF lazima wakubali kwamba haijaisha mpaka iishe. Yes, unaweza kuona timu pinzani ambavyo waliweza kutupress kipindi cha pili. Kwa hiyo umakini na kutumia kila nafasi ambayo tunaipata ni jambo zuri. Yaani tunapaswa kutumia kila nafasi ambayo tupunguze utoto. Yes, mtu kama Chaza huwa leo amefanya utoto mwingi sana. Nimekwazika vibaya mno. Yaani sikufichi, yaani niko out of mood. Yaani licha tumepata alama tatu lakini niko out of mood. Kila timu inapambana. Yaani mashindano haya ya CAF ni mashindano makubwa. Kila timu inapambana. Kila mtu anataka kushinda kwenye uwanja wake. Tumeshinda sawa kwenye uwanja wetu. Lakini namna ambavyo performance ya timu tunatengeneza nafasi, tunashindwa kuzitumia. Yaani unaona kabisa hata pale Ali Mzuri angekaa yeye angefunga. Yes, yaani wewe ungekaa pale ungefunga. Lakini unaona timu inapoteza nafasi. Kitu ambacho hakipaswi kuwepo. Yaani wanabidi wajitathmini wachezaji wetu. Tunawapenda, tunajua wanapambana sana. Tunawaheshimu, tunaheshimu. Huwezi kumlaumu kocha. Yaani kocha sehemu ambayo utamlaumu labda sehemu ambayo amefanya sabu ya Kibu Denis akamuingiza nani yule Mutale. Yes, Kibu Denis alikuwa anaweza kukaba Mutale ana uwezo wa kupress mbele, lakini akipoteza mpira kabi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nafikiri wachezaji wangu waongeze umakini, hicho ndio ambacho nawasihi. Umakini ni kitu cha hali ya juu sana, wanapaswa kukiongeza kwa sababu tupo kwenye mashindano makubwa, kila timu inahitaji ushindi, aidha ugenini, na safari hii ukizubaa unapigwa kwako, na ukitaka kuthibitisha hilo, mechi jana watu wamecheza na wamepigwa kwao hapa hapa, sio mbali, sio sijui hapa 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 nyumbani, unapigwa kwako.
Fanyaje?
Sasa unashenyetwa vizuri tu nyumbani kwako, yaani usikae kusema eti oh niko nyumbani. No, ukitengeneza nafasi itumie. Sasa hiyo atoki mtu ni ya Simba Sports bwana wewe.
Nyumbani atoki mtu sio na nini?
Wao wengine sio wamedandia mtungu wa vibwengo. Huyo asija kaondoa gari yake bwana. Wewe bwana tulia bwana.
Hawezi kuondoka.
Kwa hiyo hao wamedandia tu mtungu wa vibwengo, hicho ndo ambacho kimewakuta. Kuiga wanako unaangalia vya kuiga.
Nao wameleta, umeona Simba mmeenda kumleta master plan David Fadlu. Waona wameenda kumchukua Mjerumani, Mjerumani kaanza na barabara. Imekufurahisha kazi ya kwanza Mjerumani?
Kwanza mwalimu wao siwezi kumlaumu. Hauwezi kumlaumu mwalimu. Lakini utawalaumu watu ambao walikuwepo kabla ya mwalimu mpya. Yaani huwezi kumlaumu kocha. Kocha unamlaumu kwa kitu gani? Yule mwalimu ni mgeni. Yaani ni kama kuku apotee huko aibiwe. Utamlaumu nani? Na hujamfunga kamba. Yes, pale kulikuwa na coach.
Manager.
Yes. Hesabu zilizofanyika jana kwenye mechi, labda niwasaidie tu. Mimi sijasomea ukocha, lakini labda niwasaidie tu kwa ushauri. Timu yao jana ilifeli kwenye sehemu ya kiungo wakati. Sababu alizofanya zilikuwa ni sababu za ovyo kweli kweli. Yaani huwezi kumtoa Max Nzengeli ukamtoa na Duke Abuya, afu kamuingiza Chama, ukamuingiza nani yule mwingine?
Chama
Na nani mwingine? Walimuingiza Chama na nani?
Musonda.
Na Msonda.
Na Msonda.
AFCON bana.
Hamna kitu ambacho amefanya. Yes. Ni na jana na cha nani?
Kiwango cha MVP kimekufurahisha? MVP aliyotolewa na bodyguard hapo.
Alaibu simu. Aziki.